Mungu anapomwangalia mtu mwenye moyo wa shukrani, anamuona mtu aliye mnyenyekevu wa moyo, mtu ambaye wa kujishusha, asiyekuwa na makuu, mtu ambaye ana utii ndani yake, mtu ambaye anafuata maelekezo, anafanya sawasawa na sauti au maagizo ya Mungu. Mtu huyu ana moyo wa shukurani. Ni mtu ambaye anatambua kwamba uko mkono wa Mungu, upo utukufu, upo uweza wa Mungu unayetoa sehemu ya mahitaji, unayelinda sehemu yenye hatari. Upo mkono wa Mungu unaomuinua mtu kutoka sehemu ya chini kwenda sehemu ya juu. Ni mtu ambaye anatambua kwamba ipo nguvu ya Mungu inayomwezesha. Haamini katika ubinadamu au jitihada binafsi za kibinadamu. Anajua pamoja kwamba kuna nafasi, kuna chance, pamoja kwamba kuna jitihada, lakini yuko Mungu anayefanya kwa ajili yetu. Huyu ni mtu ambaye ana moyo wa nini? Wa shukrani. Ni mtu ambaye anaamini na anatambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Ni mtu mwenye moyo wa shukrani. Ukijua tu kwamba pumzi nilionayo mimi ndiyo inaniwezesha mimi kwenda kazini na kurudi, utakuwa na shukrani. Ukijua uhai nilionao, afya nilionayo ndiyo inaniwezesha mimi kuomba, kutangaza neno la Mungu, kumsifu Mungu, kufanya biashara, kwenda huku na huku. Wako watu ambao hawezi kunyanyua miguu yao wakapiga hatua. Ukitambua uwepo wa Mungu umekufanya wewe ukawa salama, unafanya hayo unayoyafanya. Moyo wako lazima uwe na unyenyekevu na uwe na shukurani machoni pa Mungu. Daudi ameandika, mfalme Nabii Daudi, Zaburi 9, anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Ukisoma version nyingine hajasema tu kwamba nitasimulia matendo yako yote. Ukisoma version kama Biblia ya Message Bible inasema nitayaandika kwenye kitabu yale uliyonifanyia. Mtu ambaye anamshukuru Mungu, mwenye moyo wa shukrani, waga ana tabia ya kuyaandika yale matendo makuu aliyomfanyia. Sio kuyaandika tu, pia kuwasimulia watu, kutoa shuhuda kwamba Bwana amenifanyia kitu fulani. Mtu ambaye anatoa shuhuda ni mtu ambaye ni mwenye moyo wa shukrani. Kinywa chake hakinyamazi mpaka watu wajue kile ambacho Mungu alichomfanyia. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanaandika yale Mungu aliyowafanyia kwenye maisha yake. Mungu akiangalia moyo wa design kama huo, ni moyo ambao unamvutia Mungu kufanya zaidi, kwa sababu unajua una shukrani, unatambua kwamba ni Mungu ndiyo aliyefanya au ndiye anayefanya. Mungu mwenyewe anatambua umuhimu wa kushukuru. Tunamwona Yesu Kristo akiwa katika mwili miaka 2000 iliyopita katika Luka sura ya 17 mstari wa 17, baada ya kuwaponya wale watu 10 walikuwa na ukoma. Biblia inasema walipokuwa wakienda waliponywa ule ukoma, lakini ni mmoja tu ndiyo aliyemrudia Yesu Kristo. Yesu akamwambia, waliponywa ukoma watu 10, wale kenda, wale 9 wako wapi? Inamaanisha Mungu anatambua umuhimu wa kufanyaje? Wa kushukuru. Mtu anaposhukuru, ukisoma Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema yule mmoja aliyekuja kushukuru alikuja akaanguka miguuni mwa Yesu Kristo akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mtu mwenye moyo wa shukrani siku zote kinywa chake kinampa Mungu sifa na utukufu. Mtu huyu aliyekuwa na ukoma aliyerudi, huyo mmoja kati ya wale 10, alimtukuza Mungu kwa kile alichomfanyia kwenye afya zake. Kwa sauti kuu alimpa Mungu sifa na utukufu. Kwa hiyo tutajua kwamba mtu fulani ana moyo wa shukrani, tutaangalia namna anapompa Mungu sifa na utukufu hata kwa yale madogo Mungu aliyomfanyia au anazidi kumfanyia kwenye maisha yake. Nisikize vizuri.